New Life TV en direct. Leo tuko na mnyama mkali kisi tuliwaidia tutakuwa kukutanisha na watu wakubwa kubwa sana. Leo tuko na FMC Prod, wa mingi wanamsikiaka lakini habamuonaka. Leo New Life TV tunawaunganisha naye. Jambo producteur.
Jambo sana mpasha habari.
Tunafurahi sana kukutana hapa leo.
Asante usiku nikuta usi na nyie.
Mbele ya yote tungelipenda tujue ile FMC inakuwa kusema nini?
Bo, FMC ni jina yangu kwanza. F ni François, M ni Meshake na C ni Chikuru, na tuko pa mapasa. Alors FMC ni François Meshake Chikuru. Meshake ni jina ya ubatizo, Chikuru ni jina ya wazee, François ni jina ya maana tuseme ni prénom.
Okay. Uko mtu mwenye unasimamia kazi za mingi sana, tukiongelea sinema uko parmi ya watu wanajinula sinema ya Goma, tukiongelea miziki uko parmi ya watu wenye wananyangula miziki ya Goma sana. Unajisikia kae sana unasikia vile mbarabara?
Fresh tu, bo swa mtu akwambia umenisaidia. Na ni kweli ukajisikia moyo wako ulimsaidia. Mshukuru Mungu juu mungali naishi, pumzi tunjo ya maana kila mwanadamu.
Okay, tukifatana na vitu kwanza ya bu director, ya bu producer, unaweza ona producer gani Mgoma mwenyewe unasema huu producer anafanyaka kazi ya bien sana kunishinda?
Ni ba mingi sana, ni ba mingi sana na wakubali kabisa.
Kwa mfano mmoja.
Bo, mwalimu wangu sisi kamwacha Bazi Kasai, Ejidi Masirika, Maliro Shuti, Maliro HT, San Pro na wengine batro.
Bengine batro sana kabisa. Na kuva musicien benye ushafanyizia, surtout tuongelee kwanza muziki. Musicien gani mwenyewe unaona huyu kiana nilimfanziaka video na iko na nyota na atafika fasi huyu kiana?
Bo, kila mwenye fanya naye kazi ya video, ikuwe audio, ikuwe tournage ya film, ni mtu kwanza mwenye iko na nyota. Juu ni artiste. Bo, jua nini? Hawezi na mtu audio anaenda chipumona, anaenda mu studio anaimba imba, kisha anakia anakuletea mfeo video, kisha umwambie ana nyota na amekuletea pesa nini vya viswa. Ni kazi inatuweka shi. Nikatukana msanii mwana nyota mwenye alikuya mbo bana pishana njo kuimba kwa mwenye anayua na mwenye bo
Na mwenye anajikazakaza. Bo, kwa question moja yenye okay, tulikuwa najua mu New Life wewe ndio president. Mwenye alikuwa kusecondaire comme vice president alikuwa ni Eli Kembo. Sasa ici dernièrement tukaona anaanza poster kejeke na akaanza fanzia repetition en dehors ya New Life. Est-ce que unaweza tu expliquer pourquoi vile?
Sasa mpasha habari ni kuswali bo nisamee kupoze question. Bo wewe unazala mtoto kiana. Kisha mamake na ule kiana ni tuseme ni Judith. Kisha mtoto anakwambia mimi natawa mtoto, mimi natawa msichana mweshinaki Grace. Uone za katala sio ile Grace ifuata tafute tu Judith.
Bon, si asema vile mais peut-être
Maana yeye kufungula kejeke sisi tulikuwa mu New Life pamoja, yeye anafungula kejeke ni bien.
Bo tungelijua cause yenye senya alitoka haende fungula New Life tant que vice president angeenda fungula New Life mais aende fungula vingine kejeke.
Ifo wewe mtafute umuulize atakujibu.
Ah, tungelipenda wewe njoo tuambie kwanza cause swate yeye hajue. Okay, tu aussi tungelipenda tugusie maisha yako kidogo. FMC Pro ni mwenye ashaoa wala ngali célibataire?
Kuoa bobi na mke
Uko naye batoto ngapi?
mmoja tu, mmoja.
Mmoja. Kwa mfano ukuwe sa mwenye hauyaoa kisha batu wote wa kudunia banakufa. Kuna bakilia ba kucheza filme, kuna bakilia Rachel Mankoi, Joyce wa Joyce nani, Joyce Ngoi, kuna bakilia Happy Mpanga, Niklete Vakikula na Alima Claudine. Unaweza oa nani kubali?
Sasa wewe umesema watu wote wamekufa. Kisha tena wale walibakia jua na watu wote walikufa.
Wale wamebakia.
Ah, mu wasichana. Bo vitu vya kuoa kwanza mtu anaoa deste. Unakutana na mwanamke, mnaoana, mnazaa, mnaikala miaka na miezi, maana hiyo ni deste kwanza yako. Mena batu wote wakakufa, iko sana mimi ndakuwa mbali watu walikufa. Juu wote tumekufa, sote tumekufa.
Manake bila kuambia kwamba sie bakucheza, nyie bakucheza filme mnabakia. Cha kubale batano wenye nimesema, unajua kuko Niklete Vakikula, Joyce Ngoi, Rachel Mankoi, Happy Mpanga na Alima Claudine.
Rachel Mankoi.
Ah, jua nini Rachel Mankoi?
Bobi napenda sana anachezaka tu.
Abo. Donc okay, tuachane na vile tusiingie kindani na mtu gani mwenye anakupatiaka inspiration senye unatafuta enda fa tournage, unaanza jiinspire ku video za nani?
Sana. Kujinspire ku video za nani ya hii? Ku
Soit mu Afrique unapendaka producer gani mwanatumikaka video za bien anakupatia ma inspiration za nguvu sana?
Mwafrika. Mwenye shaona mwishaona.
Mwenye soit hauya muonaka, unaona njo kazi zake tu au ushamuona na unaona kazi zake.
Ah, du, bwana danger bro. Bo
Okay, twende hivi. Mu Nigeria unapendaka producer gani?
Clarence.
Tanzania?
Ke nina askana sana.
Na mugoma mwingine mwenye koyulu kidogo apare wale walikuwa ushasema.
Bahati Kasai.
Bahati Kasai. Msanii gani? Msanii gani mgoma mkucheza filme mwenyewe anasema huwa anachezaka histoire za bien?
Msalimu anacheza historia za bie Mugoma. Ah, nani ule?
Na okay, tungelipenda tuongelee kwanza New Life kidogo. New Life ilianza ikakuwa na ti leo inafikia hapa. Bilikuwa
New Life kuanza tulianza anza suna ilikuwa mambele kidogo. Me tulianza na tulianza tuko batano. Sikumbuke majina tulianza nabo. Mimi nakumbuka jina zenye tuko nabo juu mukazi munakuwa wasafiri na wachaguliwa. Maana benye tuko nabo
Ni wasafiri.
ni basafiri. Kisha na benye tulianza nabo benye tuko nabo donc ni bachaguliwa. Juu tuko na mapioze tulianza nazo na tungali nazo tu. Sasa tulianzaka ilikuwa kama 2013, mais kwanza officiellement kuanza bosser kujikamilisha ka kikundi kinaanza ilikuwa ma 2014, ilikuwa ma le 8 septembre 2014. Tukaanza group, tukaanza bosser ti leo mpaka leo.
Okay, mu wale watu wote bashapita mu New Life, kuko benye balipitaka mu njia za bien na kuko balipita mu njia za mbaya. Asa eske unaweza tuambia watu balipitaka balifika mu New Life baka créer vitu vyenye haviwezekane bakakuwa sasa wanatafuta tenganisha groupe?
Hakuna mwalisha kiatenganisha group juu tuko na mizizi yetu yenyewe. Bu akukwe kwanza mtu mbaya au akukwe mtu mwanapita mnjia mbaya. Juu au pita mnjia yenye wewe peko unaona ni ya mubaya aso utafanikiwa. Ukapita mnjia ni ya mzuri unapata matunda ya bien. Na ukapita mnjia mbaya seke kwa wanakuyaka na maobjectif tuangushe, tuchonganishe, tupigane, tu bia vile ma conflits zisuza banamuke juu kikundi tunakuwa babiana shie bote. Tunaweza kuwa babiana ba mingi musika mmoja na kuorganisha soit president oro mu groupe yetu shie mapenzi tushaikashe kwanza. Hauzifika mule tulikorogana, Unachoka unaenda, unatukutana tu pale pale kulituacha.
Okay, kuko watu wenye walikuwa kanatoka mu New Life wanatoka wanasema wanele groupe mie sijue kama ni ae ni ae. Bo kama hauwezi basema jina, mimi ndasema jina. Kwa mfano kuko
Nani ule?
nani alikuwa ka Dede, mimi nasababu jina yake.
Nani?
Unaweza nikumbusha Dede mwamu alikuwa kama New Life malitoka kama na my comprehension.
Nani? Dede matokaka mu New Life na ma incompréhension. Modemi combien?
Muima 2019 20 hapo.
19 20. Haikuwa nani? Dede wetu si ni Haji mkali wa 2019, Haji mkali wa
Aha, njoo ule mwenyewe ashacheza filme, alienda cheza na Kejeke. Alitokaka pourquoi mu New Life?
alienda cheza na Kejeki. Kejeki ni wetu, Haji ni wetu. Kisha hapo kwa shida, pale kwa shida.
Asa bien sijue pourquoi bafanye filme bandike ko Kejeke, batoke baende fanya groupe yabo kule inje, bandike ko Kejeke. Koze.
Baliandika Kejeke juu balitoka wakaenda fa Kejeke. Abangeandika New Life na balitoka. Bangelikuwa biko mu New Life wangeandika New Life.
Sasa jua nini balitokaka wakaenda fanya groupe yabo?
Balisikia tu kutoka wakaenda.
Mimi nilikuwa nadhania kuko my compress ziko pale.
Sasa wewe ukauzia mtoto po, anakuwa nyamba kupo siku ataenda kuwesota sirika.
Bo mimi sasa sirika kama ile po ilikuwa hayazeeka.
Ifo namwambia bwana nyamba kuweshe, hapana kupo. Mtu akatoka anaenda fa group yake, usimuzuie, acha Apige kichwa.
Okay, tuko na mzee wa mifano hapa, manake ni kuongelea tu mifano, mwenye hana akili haezi mpata mbio mbio sana. FMC tulikuwa napenda tu kuko question yenye niliulizaka Frank esko tulikuwa fana interview, nikasema film ya New Life ikitoka ni droit mwile film mutoke mimba. Majaribu mulitoka mimba, roho nguvu mulitoka mimba, munini mulitoka mimba, koze ni nini?
Mimba vipi? Mimba
Ba fille mweko mule akikuwa principal il faut mtoke mimba.
fia anabeba mimba
Ndiyo, kwa mfano Bene
au mu histoire?
mu tournage, après tournage uswate habita kwa hata mu histoire. Sasa kwa mfano Majaribu Benali beba mimba, muro nguvu mulikuwa Rachel malitokaka mu alicheza Malaika alikutoka mule na mimba, ba Monica, ba Aisha, ba Sylvie, ba nani wote.
Okay, kwa bafi wenye unaweza fanya filme, unafanya filme, batu banaona filme, ba papa, ba jeune garçon, ba mama, kisha ba jeune garçon banakuwa benye bachezake cinéma, surtout banakuwa na envie ba draguer ba cinéaste juu ajitape mwenzake alipendana na msanii, kisha wasanii banaingia kiundani ndani kimapenzi, wanafanya vitu vyenye haviwezekani. Sasa fille akabeba mimba après tournage, haiko kosa ya baproducteur au ba président yake, ni kosa yake ya kutokujichunga mzuri.
Okay, make ifo badada betu bakuwe najichunga sana juu kuko mandege ziko nje zinawindaka wanacheza mafilme sana. Tulifanya interview na Frank, hakutuangazia mzuri. Leo ningelipenda nijue Shukuru Mazambi ni nani mu groupe ya New Life?
Shukuru Mazambi ni acteur.
Et puis alifanya nini au contribution yake ilikuwa gani juu ya Majaribu?
Alifanya nini? Alicontribue nini? Hakuna kenye alifanya mubyote na hakuna kenye alicontribue. Ni
Et puis juu ya nini njo akwe principal wa série ya Majaribu?
histoire ndio ilimuomba kwe principal, haiko shie.
Et puis niliona mtu mmoja mwenye alipublier ke Shukuru Mazambi akiachilia Majaribu, Majaribu haitakuwa tena majuu yeye njo manaisapoti kuanzia kumakuta ti kumwisho.
Hakuna mwanaweza achilia baba, se baba ataishi. Baba ni baba, hata awe maskini ataishi tu mpaka siku Mungu atapenda akufe. Majaribu ni baba yake yeye, hawezi achililia.
Donc Mazambi hakukontribuake kitu mu groupe mu tournage ya Majaribu.
Bitu ya contribution ya cinéma, kuna mwanaweza contribuer mu cinéma. Tunafanya mchango. Mais bakwambia contribuer juu ya œuvre, auzoza lipa ba acteur, ba fi, ba acteur, ba actrice. Auzoza lipa ba ule ni acteur, auzoza lipa kila mwenye ndakwambia hapa.
Okay, na mchango sasa, ile mchango yenye nani alifanyaka Mazambi, tunaweza penda tuiwe juu kumtandao watu yuko uliza uliza sana.
Mchango wa Mazambi ku Majaribu kwa tu ni kucheza. Ile kucheza yake ni mchango kwake.
Donc apare kucheza kupana ingine kitu.
Hakuna.
Okay, tungelipenda tuyue msanii artiste mwanachezaka mwenyewe unapendaka acting yake Mgoma.
Mugoma aishakufa.
Nani?
Emaswedi Jose.
Jose, repose en paix. Donc yetu ndio mluwaka napenda tu basi.
Ube bangali mimi napendaka Banti Lupi ya Chombo na Tuska Boy sasa. Tuska Boy
Mais Tuska Boy mimi na ni producer tena ni musicien.
ashafika mbya maudio, ashapoteza are muyeye sasa. Bahati Lupi ya Chombo donc iko pale juu yako.
Maana Lumpia ndio mwenye ali mu grand place.
Ndio.
Okay, tunaweza penda tuyue senye uko naandika histoire. Ubie senye uko tu mu vitu tu vya are, chakula gani unapenda ukule yenyewe na kuletea inspiration?
Maragi ya musheku.
Na nini?
Maragi tu ya musheku na ile makondi yayo yatiliwa mafuta ya batia na nyama kuchomewa pale basi.
Ah, tena muhunde kunyama monshere hawezi jogelea pale. Ilikuwa ni New Life TV en direct hapa tuko na mnyama mkali FMC Proda. Endelea kufuatilia tu FMC, tungelipenda tusikie neno mbili tatu utambia bafani yako viko kufuata en direct.
Mbo bachunge tu kazi tu tunafanya tu tuna préparer cette saison ya Majaribu na bientôt tutaingia mtere ma septembre hivi je pense.
Donc apare Majaribu hii mwaka hakuna ingine kazi ya mupya.
Mbo kazi iko, tuko na ingine ni retour njo match, tuko na ni histoire za mimi tushaandika me bacteria bayakuwa prêt juu bangali kwa najiconcentrer ku série ishe nje tuingia mu zingine ma projet.
Okay, tunafurahi sana kudiscuter na wewe leo.
Asante aussi.
Okay, New Life TV en direct, mbele ya kamera ni Kajas Kajamorka wauza sura online, nyuma ya kamera ni director Frank Kandundao. Usisahau jiabonner ku chaîne YouTube ni Wauza Sura Online. Top, tukutane tena. Ciao.